Yesu asifiwe popote pale ambapo unatusikiliza asubuhi ya leo. Hii ni Amka na Rhapsody na tunayo furaha kukuletea neno la Mungu kupitia vitabu vya Rhapsody Uhakika vilivyoandikwa na mtu wetu wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome PhD. Na moja kwa moja asubuhi ya leo tutakwenda kuanza kwa maombi. Tutakwenda kumshukuru Bwana kwa fadhili zake na rehema zake kipekee na utukufu wake unaosambaa kila mahali duniani kupitia mahubiri ya Injili, kupitia kazi ya uinjilisti, kupitia kazi ya Injili kwenye mitaa mbalimbali katika ulimwengu wetu. Regazala barabando rojepele parabando rokotile barabatile barabando rosa kratige jele manda rabosa parakijele manda rabose peramanda rabozira zepradige jele manda rabolo borobo sigiri bukura bale kravate le banda rabasira. Asubuhi leo marega jele manda rakoto lobragila barabazira. Ningependa ufungue kinywa chako pale ulipo, mwambie Bwana asante kwa neema ya kupeleka Injili kwenye ulimwengu wetu, kwa neema ya kweli ya Injili inayosambaa kila mahali katika familia zetu, kwa wapendwa wetu, kwenye miji ambayo tunaishi, mataifa ambako tuko. Bala rako soporodo jile banda rike zeprado jile manda rabozira rige zeprada jile manda rabos parabanda rabozira ribozolo bolo boshinde ribokoro bala manda rabasigiri bokoro bala bala manda rabazinde ribokoro no sapara bajende ribokoro bara mangra di bajala manta la banda rabazira Rige zepara bajigiri bokolo barabanda rabozira rosa para bajende ribojala manda rabozigiri bokoro Rige zepara bajende rige zala baramando robos bala kravita jala manda rabazira sepra vajende le barabanda rabasiga rigo zolo baramanda rabasigiri bokoro ribozoto lo manda rabala baramande rigazira ribojondo lobo robos Rigazala manda rabasiga rabajula prava kila mangradiga jem pravante le parabanda rabosa ziprava jili manda rabolo baramanda rigezile manda rabala basigiri bukura siprava jinda la prava kala poroko ziri baraba. Pale ulipo asubuhi ya leo, mwambie Bwana asante kwa neema ya Injili inayosambaa katika mtaa ulioko, inayosambaa kwenye familia yako, kwa wapendwa wako, inayosambaa kwenye miji mbalimbali ya ulimwengu. Rimo jala manda rabosa, mativa jala manda rabosa, brika jile pravanto lo mondo robozira. Riba janta la frandi jelenini ma, jila baramanda rabolo basigiri bukura. Mshukuru Bwana kwa kweli yake ambayo inabadilisha mtazamo wako, fikra yako, mawazo yako, ya familia yako, ya wapendwa wako, ya mji wako. La rabasika la manda rabazidi bukura. Tamka kwamba neno la Bwana wetu Yesu Kristo, Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ina udhibiti, ina ukuu na ubora kwenye kila nyanja ya jamii zetu, ya familia zetu. Bala bauro bala basigiri bukura, kwenye kila kona mji, rabajigiri bukuru bala bazira, kwenye kila kijiji na kitongoji, kwenye kila kata, rabasipra damajendele borobondo rakasikele manda rabozira rimo jolo manda rabas barabajigiri bokoro bala bala basira baravoto lo manda rabaziri bukura riba jean pravanto lo bradiga jean prevala kradiga sepradaka la prodozura je pravala pravos marakatile manda rabala baziri bukura. Oh, tamka kwamba neno la Mungu lina wepesi kwenye familia yenu. Raba jigiri bokolo baraba sigiri bokolo, wataje wale wana familia wote asubuhi ya leo. Rimo zala manda raba sigiri bokolo bala bazira, baba yako na mama, ndugu zako wote, kaka na dada, raba jigiri bokolo, mume au mke, raba sigiri bokolo bala bazira, watoto wako, wajukuu wako, rimo jolo manda raba zigiri bojala manda raba sira. Tamka kwa majina, tamka kwamba kweli neno la Mungu linapenya katika mioyo yao, katika fikra zao, katika mitazamo yao. Raba sikere bokolo bala bazira. Tamka kwamba hawapotei katika giza na uangamivu wa dunia hii, barabara basigiri bokoro bala bazira, bali nuru ya Injili inaangaza sana ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu. Ribo jala manda raba sikiri bokoro bala baziri bokora rimo jolo manda raba la manda raba sira, kama ambavyo neno linasema nitakuokoa pamoja na nyumba yako. Rimo jolo manda raba la basiri bokora, asubuhi ya leo raba sibradige jele manda raba zira rimo jolo manda raba sigiri bokoro. Tamka nguvu ya wokovu juu ya familia yenu. Rimo jolo manda raba sikere bakoro bala basigiri bokara bolo bazira. Omba kwa ajili ya mavuno makuu ya nafsi. Baraba jendere bajanda la pravente la manda rakuza je prebati le manda rose frati jele mara de le marabura basira je prabala manda rakazigiri bokoro bolo bolo barabanda rabasira. Ay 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 ay. Bosa pravajile mangradige le boro manda rabazira rimo jolo manda rabasigiri bajala manda rabala bazira. Tamka ushawishi wa Roho Mtakatifu juu ya miji yetu. Rabos kama la mangrediga roka sikara bala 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 manda rabazira je prabala manda rabolo bolo bozira.
Rimejendere bakala manda rabala bolobos. Kroba jigidi bokolo bara manda rabala bolobosara. Se produce le manda rabaziga. Rusa kratije le manda rabazira. Ribojolo manda rakazika. Bola rabasika tabajila. Marabala manda rabosi le manda. Ziproduce le manda rabala manda. Rigozolo manda rabala bazigiri bukura. Oh, katika jina la Yesu. Barabala manda rabazira. Hakuna hata mmoja katika familia yenu atakayepotea. Katika jina la Yesu. Barabala manda rabazira. Nuru ya Injili inaangaza sana kwenye nyumba yako. Nuru ya Injili inaangaza sana kwenye familia yenu, kwenye jamii yenu, kwenye ukoo wenu. Rabasika rabala manda rupa limrodo jile manda rabazira. Rimoza pravaje meneli manda radadadina sikalabanda rabazira. Rimojolo manda rabala manda rabala rabasira. Borobo soko toto todoba. Jipurubulu manda rakasigere bokura. Si produce la manda rabala basira. Rosa pravike jele manda robozira. Rimozolo manda rabala basu rabashigere bokura. Tamka kuna mavuno makuu ya nafsi. Rabajike le marabolobozira. Kwenye kila mji wa ulimwengu huu, kwenye kila taifa, kwenye kila jiji, kwenye kila kijiji, kwenye kila kitongoji, kwenye kila kata. Rabasikele bokoro, kwenye kila jimbo. Rimojala manda rabalabosira. Kwenye kila wilaya, kwenye kila mkoa, kwenye kila kisiwa. Rimojala manda rabalabarabos. Irabajigiri bokolo barabazira. Oh, sabaraba jigili barabazila baramanda rabalabazili baraba ziburu bajigili bajalamanda rabalabarabos mira majendele bakalamanda rabalabarabos rimojolo maramanda ragila barabazira roko sapravali manda rabazili bugura. Oh, tamka kwamba sauti ya Injili na ushawishi zaidi katika ulimwengu wetu. Rimojolo manda rabasigili bokoro kwa miujiza, ishara na maajabu. Rimozolo manda rabasikele manda rabazira maroka laborobozira. Rimojolo manda rabasigira bajinde bokoro balabazira. Oh, tamka kwamba asubuhi ya leo sauti ya Injili imekuwa amplified, imeinuliwa rabasigili bokoro balarabokoto lobozira baraba zaidi ya sauti nyingine zote kinzani, zaidi ya sauti nyingine zote ambazo zingeweza kupotosha. Rabasikele bokoro basira, zaidi ya kila aina ya upotevu rabas na udanganyifu. Rabaje limanda rabazira. Tama kwamba sauti ya Injili manglo prakte flakte jalara rico prakta jokta la praketa repto kashti lati atatalo koskete atatira ashto katela runti katati jonta lakra dika sotola kita balamanda sikili balamanda rabazidi baraba ai masoko lobo zira rimo jili manda da bala manda da basira buru bala manda da basira. Tamka kwamba Injili inakwenda kule ambako hakujafikiwa kabisa. Rimo zolo manda da basikele manda da basira, on the outskirts of the towns, of the cities, of the villages. Rimo jolo manda da basira, on the interlands krabala mondo robo kule ndani kabisa. Rimo jolo manda da basikele bokoro kwenye miisho ya miji, kwenye miisho ya vijiji. Oh, bala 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 basira kwenye milima na mabonde ya taifa. Rabasigile bokoro kule ambako jamii ni chache kabisa. Rabasigile bokoro kila mahali. Ramosa kalabazira kutoka kaskazini mpaka kusini mwa taifa letu, kutoka magharibi mpaka mashariki. Rimozolo mandara kolo barabanda rabazira kwenye kila kijiji. Makoto lokosira kwenye kila kitongoji. Shekra anetali arafan alembra tosa rimozala manda rabasigiri bogura. Oh, bala manda rabasira. Tama kwamba mwili wa Kristo rimojolo manda rabasigiri bokoro bala bazira umeamka kwa ajili ya umisheni. Rimojolo manda rabasikele barabazira. Kazi za umisheni zinashamiri sana katika makanisa yetu yote. Bala bara manda rabazira katika kanisa la Kristo kila mahali duniani. Rabasikiri bajala manda rabazira rimojolo manda rabas ribajile manga rabolo basikiri bokora. Tama kwamba kila kanisa limeamka na kuchukua fursa na nafasi. Rimojolo manda rabazira na kutake advantage ya grace, ya neema ambayo imeachiliwa kwa ajili ya wokovu wa nafsi ulimwenguni kote. Ramajeka plafronisa abadia latera manda simro andravaje mala krabolobozira rimozolo manda rabas krepaluja la manda rabazira rimozulu mangra deka la manda rabaziri bugura. Oh, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo tama kwamba kuna rasilimali za kutosha rabasika la manda rabazira kwa ajili ya kukamilisha rabaziri bokoro balabasika la bakara kupeleka injili kila mahali katika ulimwengu wetu. Rabasika la manda rabazira maroma talabazira kila fedha inayohitajika lambro kalabarabazira kila kifaa, kila leseni rabasonto lomanda rabasikro malangradika robazira malorobozira rasilimali watu, rasilimali vitu ribojolo manda Rabasigiri bokora mali fedha. Rimojolo manda rabos ke pamuna jepanina jimpele frantolo radida rige balamanda rabos ibara baba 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 suro bajika balamanda rikiti didima la karakasida rusa prama langro tolo barabazira. Oh, jalamanda rabasigiri bokura asubele rabasigiri bokoro balabazira. Baba, tunakushukuru bala mangra dika la baramanda rabazira kwa ajili ya kazi ya injili kwenye miji yetu Bwana. Ribo jolumanda rabasigiri bokoro balabazira. Asante kwa ajili ya huduma malaika ambayo inafanya kazi na sisi Bwana. Rimo jolumanda rabasigiri bakala banda rabazira kila mahali duniani, kila mahali katika taifa letu. Rabasigiri bakolo balabazira. Oh, asante kwa ajili ya watumishi wa injili Bwana walio kwenye mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, ribo zolo barabazira, vijiji mbalimbali, rimo jolo mandara kos pratiga jili mandara basigiri bokura rimo jolo mandara bazira wakifanya kazi yako Bwana. Rimo jolo mandara balabos paranana jini nana majigele baba baba siprana furuta jilima. Asante kwa kuwatia moyo na kuwaimarisha Bwana. Rimo jolo mandara basiga rabos kala mandara bazira. Asante kwa kusupply everything they require, everything they need. Rimo jolo mandara bala mandara bazira for the fulfillment of this great work, O Lord. Barabala manda rabos ke pramajolo manda rabazira shopradina ativala arahasi halarina jipramala kratos arakala mandiri kalabarabazira. Oh, jakala bolobozira. Oh, asante Bwana kwa kuwaimarisha kwa nguvu ya uweza wako ndani ya mioyo yao, maarifa ya kweli yako yakizidi sana ndani yao. Rabasikiribokoro balabazira, wakiwa na ufahamu wa rohoni. Rabasikiribokoro balabazira, na wakizidi sana kwenye kila kazi njema. Rimojolo manda raba sempra vajele parabala manda rabasikiribokoro balabazira. Rimojolo manda rabalabarabos ai majikala balabazira. Ribolo manda rabasikiribokoro, nuru yao inaangaza sana, inang'aa sana. Rabashekata la prakto loshte halina malamanda rabazira sokra bala mara malamanda rabasiri bokura. Oh, they set their eyes barabolo, but they focus their eyes kramojele paramanda rabazira on the prize boru bala barabasiri bokura. Oh, they don't give up, they don't give in. Rabashigiri bokoro barabazira, wakati tamaa, hawazimii, hawachoki. Balamanda rabasikiri bokora, wasinzie wala walali. Rimojala manda rabasonto lomanda rabali kradoja palakra onso pradiga jilema. Rimojolo manda rabasigiri bokoro. They are not distracted. Hawaondoshwi katika ile njia na msimamo wa kutimiza ile kusudi na lengo uliowapa Bwana. Rimozolo manda rabasikele mara manda rabazira boro bala manda rabasikiri bokura. Oh, wanafanya kazi katika ubora, katika utukufu, rabasikiri katika ukamilifu wa nguvu inayofanya kazi ndani yao. Rimojolo manda rabasikele barabazira brakto luprevala barabazira. Oh, wanaleta mavuno mengi sana rabasikele bokoro barabazira ya nafsi barabangro dikalabazira katika ufalme, katika jina la Yesu Kristo. Praka jile manda rabazira. Oh, na asubuhi ya leo Bwana natamka uponyaji na uzima juu yao katika jina la Yesu. Barabazira juu ya familia zao, juu ya wapendwa wao, rabasigiri bokoro, juu ya nyumba zao, rabajimplagarabalabazira, juu ya watoto wao, rabasigiri bokoro balabazira, juu ya wenza wao, rabajigiri bakolo mangradi kalabazira bala mangara balabazira, juu ya familia zao kwa ujumla, rabas extended family, rabasikarabalamanda rabazira buru malamanda rabasiri bokura, katika jina la Yesu. Mangla prafta jalama, katika jina la Yesu. Prafukala pragala bazira, katika jina la Yesu. Prankti jalama ramanda rabazira. Wale ambao wamevunjika moyo, wamekata tamaa, asubuhi ya leo natamka wametiwa nguvu, wameimarishwa katika jina la Yesu Kristo, wamepewa uthabiti wa Kristo. La rabalabasiki bakala mandara bozigiri bakolo bazira. Oh, nguvu zao zinauishwa tena asubuhi ya leo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na katika jina la Yesu. Barabala mandara bazira, ujasiri wao unarejea tena. Maruba jili mandara bazira, siprodojila mandara bazira, uthubutu wao wa kusimama kwa ajili ya injili ya Kristo unarejea tena ndani yao katika jina la Yesu. Barabala mandara bolo bosira barabujili mandara balabasira. Oh, thank you Lord. Balamaramasikara baramanda rakatili baraba. Jiprubalamanda rabasiri bugura.
Oh, they set their eyes on the plow. They lay their hands on the plow. They don't look back in the mighty name of Jesus. They don't turn back. Oh, wanasonga mbele katika jina la Yesu. No matter what happens, they stand strong. By the ability of the Spirit that is at work in them. Oh, Asante Bwana. Ramose padabajile mandarabazira. Wakutana na kila uhitaji wao. Malarabasikiри bokoro. Kwa kusupply every need they have. Balamandabazira. Kwa kuwapa kila wanachokihitaji kwa ajili ya kazi ya Injili. Barabala mandarabaziri bokura. Kwa kuponya miili yao kutoka katika utosi wa vichwa vyao mpaka kwenye miguu yao katika jina la Yesu Kristo. Barabala mandarabazira. Kwa kuponya larabasika ramaji matila maranto bajika la mandarabazira familia zao. Rimojolo mandarabazira watoto wao. Rabasikele bokoro balabazira wenza wao katika jina la Yesu. Manga le pradika jeprakado falakarazira zipramala mandarabaziri boruba. Oh, hallelujah. Baraka la mandarabazira. Sante kwa uponyaji na ushindi juu ya familia zao. Sante kwa utukufu na ubora kwenye huduma zao. Mala mandarabazira kwenye makanisa yao katika jina la Yesu Kristo. Balikra majina. Jiprabala mandarabulu basira. Ai, mala mandarabazira. Bariki jina la Bwana asubuhi ya leo pale ulipo. Raba zigiri bokoro bala bazira. Mwambie asante Bwana kwa ushindi, kwa ubora na utukufu juu ya makanisa yake yote kila mahali. Bala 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 basira. Juu ya kazi ya Injili na huduma ulimwenguni mote, kwenye kila mji, kwenye kila eneo la taifa letu. Bala bara mandara basira. Oh, hallelujah, hallelujah. Bala mandara basigiri bokuru. Bala mandara basira. Na wewe ambaye unatusikiliza asubuhi ya leo, raba jekele mandara basigiri bokuru bala basira. Kama umekuwa na changamoto yoyote ya kiafya katika mwili wako na unatusikiliza, nitaomba utatutumia message kwenye namba zifuatazo: 0736 000 999. Leo hii na kesho tupo katika maombi ya mfungo ya ulimwengu mzima pamoja na mtu wetu wa Mungu Mchungaji Chris, na tutakuwa na wakati maalum wa kuomba kwa ajili ya familia. Actually kesho kwenye kipindi cha kesho asubuhi tutakuwa tuna section ya kwanza kabisa ya kipindi, tutakuwa tuna maombi maalum kwa ajili ya families. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote katika afya, au sio lazima kwenye afya, inawezekana pia changamoto nyingine katika familia, tutumie message katika namba zifuatazo: 0736 000 999, na andika jina lako, andika pale ulipo unapokaa au maeneo unaoishi, lakini pia andika ile changamoto ulionayo. Na ukiweza kuandika majina ya wanafamilia wako ambao ungetaka tuombee katika hiyo message, fanya hivyo pia. Itakuwa njema sana, tutakuwa na fursa nzuri ya kuomba, na sio tu kwenye kipindi, lakini pia at our own, sisi wenyewe kanisani tutakuwa na fursa ya kufanya prayer maalum kwa ajili ya wale wote wanaotusikiliza na kwa ajili ya familia zao. Kwa hiyo ni wito mzuri sana wa baraka, wa ushindi na utukufu. Fanya hivyo na Bwana atakubariki pekee. Amen. Oh, hallelujah. Wow, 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 wow. Hii ni Amka na Rhapsody, na ni wakati mzuri wa kujifunza kweli ya neno la Mungu na haya maombi ambayo tumeyafanya, wewe ambaye umetusikiliza na ambao umeshiriki pamoja na sisi, ni maombi pia ambayo unabidi uyafanye tena na tena, okay? Sio maombi ambayo anafanya mara moja.
Mm.
Ni muhimu sana kuombea kazi ya Injili kusambaa na kuwa na wepesi na ushindi, kuwa na ubora na utukufu kwenye miji ambayo tunaishi ni jambo ambalo haulifanyi mara moja.
Mm. Mm.
It's a very important task.
Mm.
Yani kiuhalisi naomba niseme hili kwa heshima yote kabisa kwa wale wanaotusikiliza.
Mm.
Haya ndio maombi ambayo unapaswa kufanya kila siku. Sio maombi yako ya nipe hichi, naomba hichi, nataka hichi, ni mimi, nasema me, I and myself.
Mm. Mm. Mm.
You know that kind of prayer.
Mhm. Mm.
Yani nisaidie kazi yangu, mke wangu, mtoto wangu, mume wangu, biashara yangu, nyumba yangu, mwili wangu, afya yangu, angu, angu, angu.
Mm. Naishia hapo tu.
Yani ni wewe, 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 wewe.
Mm.
Yani haya ni maombi ya selfish kwa kifupi.
Okay.
Ni darasa lingine, but I'm just trying to let you know.
Mhm.
Yes. Sababu unavyozidi kukua katika maarifa unagundua Bwana amekubariki kwa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo ni baraka gani unaomba ambayo hajakupa?
Okay.
Hallelujah. Bless Lord. Eh? Ukisoma Efeso sura ya kwanza, sio somo la leo lakini sasa kwa sababu umenichokoza ngoja nilisome. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 neno linasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki, sio atakaye, aliyetubariki kwa baraka zote, sio moja, sio mbili, sio kumi, zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo.
Mm. Tayari. Mm. Mm.
Kwa ni baraka gani wewe unataka kumwomba Mungu ambaye hajakupa?
Okay.
Kwa yale mambo ya nipe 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 naomba nipe. Inabidi ubadilike. Hayo maombi uliyofanya ndo kind of prayer inabidi ufanye.
Mm.
Praying for others.
Mm. Mm.
Kwa taarifa yako ukiwaambia wengine, ile blessing kabla haijafikia wale inaanza kwako.
Okay.
Nishakwambia ile concept ya Ibrahim.
Mm.
Alimwombea Abimelech tumbo lake lifunguliwe na nchi nzima.
Mm.
Immediately Sara akapata mimba.
Mm.
Baada ya kwa miaka yote bila nani. There's a formula, kuna kanuni katika ulimwengu wa roho.
Sawa sawa.
Ukisoma Wakorintho wa kwanza 3:21 inasema basi mtu yeyote na asijisifie wanadamu, kwa maana vyote ni vyenu.
Mm.
Nasema tumeshabeba vyote ni vya rohoni tu, sio vya
Mm.
Roho ndio inatawala mwili mtumishi. Huu ulimwengu wa mwili umetokana na roho.
Sawa sawa.
Labda niende ndani zaidi. Mstari wa 22 unasema kwamba ni Apollo au ni Kefa au ni dunia au ni uzima au ni mauti au ni vile vilivyopo sasa au vile vitavyokuwapo, vyote ni vyenu.
Mm.
Yaani hivi mtumishi hauzungumzi
Hadi vitakavyokuwepo.
not only present, the future ambayo hata hujaiona, they belong to you.
Mm. Mhm.
Masakala barabas. Amesema kwamba ni Paulo au ni Apollo au ni Kefa au ni dunia au ni uzima.
Mhm.
Yaani dunia ni ya kwako.
Mhm. Mhm.
Balaraka sikala barabaya. Andiko linasema hivi, basi mtu yoyote asijisifie na damu. Yaani useme kwamba mimi ni wa fulani, unajua mimi, unajua, sikiliza.
Mm.
Kwa maana vyote ni vyenu, ikiwepo na huyo fulani. Yaani sijui unasema kwamba mimi anko wangu yuko sehemu fulani, eh?
Mhm.
Yaani you know, mjomba, baba, listen.
Mm. Mm. Familia yangu.
Alafu unasema sasa mimi kwetu ndo hivyo tena, sina.
Mhm.
Kwenu wapi mtumishi? Ukielewa uko ndani ya Kristo. Ukielewa Kristo ndani yako ni tumaini la utukufu.
Mm.
Ai, malarabazida baraba. Hata yule ambaye jamaa anasema ni wa kwake, kwa kiuhalisi ni wa kwako wewe tayari, sababu dunia ni ya kwako. Wewe nikwambie, ukisoma kwenye Biblia nishakusomea story, mfano tumezungumza hapa kuhusiana na Lutu na Ibrahim.
Mm. Ndio.
Sio?
Mhm.
Kuna sehemu walifika wakawa ukwasi wao umekuwa mkubwa.
Mm.
Utajiri wao wa kipekee, wana mali kila mahali.
Mm.
Mpaka watumwa wao wanapambana. Ibrahim akamwambia Lutu, tusigombane, sisi ni ndugu. Ukienda kaskazini mnaenda kusini.
Mm.
Ukienda mashariki mnaenda magharibi. Choose. Chagua. Yaani first option nakupa wewe.
Mm.
Sasa yule mheshimiwa alitakiwa aelewe kwamba ningesema alikuwa anatembelea wese la Ibrahim.
Mm. Na mwenzake.
Sacre diga shala baraba. Kwa atakuwa aseme mheshimiwa sana, please nielekeze niende wapi.
Mm.
I'll be willing.
Mm.
Ukiniambia niende kusini nitaenda kusini.
Mm.
Jamaa akajua this is my opportunity.
Mhm. Nafasi yangu ya kung'ara.
Anasema kumfunika uncle, sio hivyo?
Mhm.
Kumfunika mjomba. Anasema akainua macho akaangalia bonde la Jordani lilikuwa linapendeza. Green. Bonde lina maji. Akasema I choose that one.
Mm. Mhm.
Uncle akamwambia blessed art thou. Yaani wewe umebarikiwa mtumishi, nenda.
Mm.
Jamaa akaelekea upande huo, kaenda. Masika la barabara. Not knowing bwana ameshapiga X kule anakoenda mzee. Ai baraka sakaba.
Mm.
Na alivyoondoka tu Bwana akamwambia Ibrahim, ai Lift your eyes.
Hmm.
Inua macho yako. Angalia kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Umbali wa macho yako unakoona nimekupa. Likiwemo eneo alokwenda nani?
Ndugu yake.
Masita laraba sikala baraba. Ai, ile andiko linasema basi mtu yoyote asijisifie wanadamu, kwa maana vote ni vyenu.
Sawa.
Anasema hivi kwamba ni Paulo au Apolo au Kefa au dunia au uzima au mauti au vile vilivyopo sasa au vile vitavyokuwapo, vyote ni vyenu, nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Ha.
Okay.
Kwa nasema hapa hapo kuleta injili hapa kwenye huu mji, kwenye ile eneo, sisi ni wa
Mhm.
Libra hasala bragida. Sikiliza. Bwana amenunua ulimwengu wote.
Mhm.
He paid for the whole world.
Mhm. Mm.
Basi niongee Kichaga ili wasikie vizuri. Nisikilize. Amenunua ulimwengu wote, ni mali yake.
Mm. Mm. Mm.
Amelipia kwa damu yake.
Mm.
Kwa hakuna taifa, hakuna mji, hakuna kabila, hakuna nyumba, hakuna kaya, hakuna kitongoji ambacho sio mali ya Kristo.
Mm. Mm.
Labra kila barabara. Ndio maana andiko linasema kila goti litapigwa mbele ya jina la Yesu. Kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana.
Mm.
Kwa mtumishi, when we pray, tunavyoomba kwa ajili ya injili ulimwenguni mote, hatuchezi, hatupoteze muda.
Mm.
We know what we mean. Tunajua tunafanya, tunasema nini, tunafanya nini.
Mm. Mm.
Malika dabolobozira. Ile Mathayo 24:14 inasema watu wa kabila zote, wa mataifa yote, wa lugha zote. Malika dabolobozira. Hii injili lazima iende kwao.
Mm.
Na Bwana anayo namba maalum ya unasema ya idadi ya mataifa yote ambayo lazima imjie kabla unyakuo hujatokea.
Mm.
Yaani kabla zama za kanisa hazijatimishwa.
Mm.
Na ndio maana tunafanya injili ipatikane kwa kila mtu, kila mahali.
Mm.
Accountably.
Mm.
Yaani kusema kwa mikakati, yani it's like oh, Allah rabasige bokura.
Mm.
Hatupeleki tu ili mradi. No, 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 kila mahali. Systematic.
Mm. Kwa takwimu, kwa mipango na kila kitu.
Yes, kwa mikakati kuhakikisha kwamba kila mji unafikiwa, kila kitongoji, kila sehemu.
Mm. Mm.
Na wale wanaotusikiliza, nataka iwe ndio roho unafanya kazi nayo. Huu ndio mfumo unaofanya nao kazi.
Sawa sawa. Mm.
Kwenye eneo, kwenye mji, kwenye taifa uliloko, kwenye kijiji, kitongoji, you must do that. Lazima uhesabu zile namba za nyumba ambazo ziko pale kwenye ule mji. Useme napeleka injili mtaa huu, nimefikia nyumba 7, nyumba 8, nyumba 9.
Mm.
Nimefika vijiji 4, vijiji 5, vijiji 6, wameokoka 7. Yani you must do that. Lazima ufanye hivyo. Na unakuja kwenye maombi yako unaambia Bwana nimeshafikia watu 20. I want more.
Mm.
Nimeshafikia miji 4, I want more.
Mm.
Malarabo sikele bokura. Unajua Bwana ni master wa mathematics.
Kabisa.
Yaani wa namba, wa takwimu.
Mm. Kila kitu na takwimu.
Ai, labro kalabazira. Bwana anatunza kumbukumbu mtumishi.
Mm.
Kuna vitabu mbinguni. Hizi confession tunazofanya, ukiri wa tunaofanya mbinguni unarekodiwa.
Mm.
Na kuna wakati ile kitabu kinasoma mbele za Bwana.
Mm.
Ya yale matamshi yetu ambayo tumeyasema, maungamo yetu mbele yake. Sasa kama wewe kila siku ukienda mbele za Bwana unamsimanga Bwana kwa maneno na kulaumu.
Hmm.
Fikiria hicho kitabu kifunguliwa mtumishi, maneno gani atakuwa anatoka hapo kwako?
Mhm.
It's very important.
Mm.
Prayers, Biblia inaonyesha maombi huwa yanachukuliwa kule mbinguni, sio? Yanatoa kwenye chetezo, yanafukizwa mbele za Bwana. Yanapanda kama marashi mazuri, kama uvumba mzuri.
Mm.
Baraka sikili bara. Kwa hiyo kwa yule ambaye anatusikiliza nakutia moyo asubuhi ya leo, lazima ufanye uinjilisti wa ungesema wa kudhamiria, wa kukusudia, madhubuti.
Mm.
Kwa sababu hii kazi ndio mtumishi. Ukifika mbinguni utamwambia Bwana mimi nilikuwa engineer. Mimi nilikuwa doctor, mimi nilikuwa mwanasiasa.
Mm. Mm.
Itakuwa ni huo uinjinia wako, unasema uhandisi wako, udaktari wako, ualimu wako, ufanya biashara wako, unasema wanasiasa wako, umefanya nini kwa ajili ya kuokoa maisha?
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa ajili ya kupeleka injili kwa ambao hawana, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kwa ajili ya kuwasaidia, yani
Mm. Pasta kuna
yani zile kazi zote za ungesema zenye tija mbele za Bwana.
mm. Mm.
Hiyo ndio utapimwa mtumishi. Haupimwi kwa sababu umejenga nyumba 7 au 10 au kwa sababu umesoma una degree 9.
Mm.
No.
Hiyo degree uliitumiaje kwa ajili ya injili, kwa ajili ya kazi ya Bwana?
Mhm.
Umewahi kusikia ile story ya yule bwana alieleza kwa story ya tajiri mmoja ambaye alilima vizuri na nini, mazao yakawa mengi, everything was nice, good.
Mhm. Mm.
Ametoil, amepiga kazi ya kutosha, eh?
Mm.
Mtaani wanasema amepambana.
Mm.
Jamani mwamba kabisa, eh?
Mm.
Alafu akafika siku akasema sasa, wow, now it's time for me to relax and to chill, and take my cool and enjoy life, eh?
Mhm. Mm. Kula maisha sasa. Mhm. Mhm.
Yani nimeshafika kwenye ile like wameshasoma, wameshaenda vyuo, wameshafanya nini, yani like now natumia hela yangu sasa.
Mm. Ile sehemu ya ile maisha sasa.
Marika sakata lava. Akasema nitabomoa yale magala yangu, nitajenga magala mapya. Yani like, mazika talabara.
Hmm.
Hey! Bwana akasema mpumbavu wewe.
Mm.
Sababu leo hii usiku wanaitaka roho yako. Hey!
Mhm.
This was the time, ulikuwa ni wakati wa jamaa kufurahia.
Mhm. Kula maisha.
Ai, masika laba. Kula maisha.
Mhm.
Malida bala basira. Kuna ile neno la zamani sio kama watu wanalizungumza siku hizi, nasikia yule malaika wa Israeli. Umeshasikia yule? Israeli akawa anakuja mlangoni anagonga, anasema
Mm. Ila anaitwa mtoa roho.
malika la basira. Akasema brother, kuja kuja kuja.
Mm.
Njoo. Ndo wakati wa mahesabu. Wewe ulikuwa unafikiri ni wakati wa kukaa na kuanza kusema ndo nafurahia.
Mm. Mm. Na hiyo inaenda mbali zaidi hata wale ambao wanasema wataokoka wakiwa wameshamaliza mambo ya dunia.
Ay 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 ay.
Tunakwambia nifanye kwanza maisha, nile ujana.
Ay, malika rabala mandara basira. Naomba nikusomee andiko moja mtumishi.
Hmm.
Linalandana kidogo na tunachokiongea.
Sawa.
Ukisoma Mhubiri sura ya 2 mstari wa 26.
Mm.
Kwanza okay, kabla sijasoma andiko kuna kitu umekiongea hapa nataka niwaambie watu sikiliza. Wasema kwamba anakula maisha sio hivyo?
Mm.
Alafu ikifika pale mwishoni anaokoka.
Ataokoka mwishoni.
Ngoja nikwambie mtumishi, it doesn't work like that. Kile ambacho moyo wako umeshikamana nacho kwa muda mrefu ndio kitachotokea ile siku ya shida.
Mm.
Yaani sio kama umeelewa. Yaani ndio moyo wako utaitikia ile siku ya shida.
Mm.
Yaani ni hivi, kama mtu anakwambia, subiri, kama mtu anakwambia hivi mfano kwamba bana mimi sasa hivi siwezi kutoa kwa ajili ya kazi ya injili.
Mm.
Biashara yangu ni mbaya, hali yangu ni ngumu na nini.
Mm. Mm.
Mungu akinibariki nikiwa na milioni 10, milioni 1 nitatoa.
Mm.
Nisikilize mtumishi. Yeye ambaye ni mwaminifu kwenye madogo, ni mwaminifu kwenye makubwa.
Mm.
Unachofanya na fedha yako sasa hivi, hiyo ambayo unaona ni shilingi 10,000 unayopata labda kwa siku au kwa wiki, ndio utachofanya nacho ukiwa na milioni 100.
Mm. Mm. Ukipata pesa.
Na kuhakikishia.
Okay.
Yaani ukitaka kujua
Mm.
utafanya nini na fedha yako, angalia sasa hivi fedha unayopata unafanya nayo nini.
Okay.
Ikiwa nyingi utafanya kitu hicho hicho ila kwa ukubwa zaidi.
Mm.
Ndio maana unakuta mtu alikuwa ana earphone ya shilingi 1000.
Mm. Mm.
Akipiga hela ana earphone 50,000.
Mhm.
Akipiga zaidi ana earphone ya 500,000. Unashangaa huyu jamaa ana earphone 500,000 ni nini?
Mhm.
Ni kwamba hiyo ndio hamasa yake, ndio kinacho
Mm. Ilikuwepo hiyo ndani.
ndani ya moyo.
Mm.
Kwa sababu fedha ina amplify, yani inakuza ile tabia yako, inakuza yale jambo lako.
Mm.
Fedha kama fedha sio mbaya. Fedha ikaa juu ya meza, usipoishika mimi nisipoishika, mtu asipoishika, miaka 10 ikikuja utaikuta pale.
Mm.
Haijatembea hata chochote. Ile ikienda mkononi mwako itafanya tofauti, ikija kwangu itafanya tofauti, ikienda kwa mimi itafanya tofauti.
Mm.
Kwa hiyo ni kwamba inakuza, ina amplify your character. Yani inakuza tabia yako.
Mm. Sawa sawa.
Unajua kusikia ile story ya utajua tabia ya mtu ukimpa hela.
Mm. Kabisa.
Sababu kile ambacho kiko ndani ambacho anakiwaza kila siku.
Na hela hiyo hapo. Haya.
Akiwa na ile sana unakiona, unagundua huyu jamaa amekuwa sio amekuwa, hiyo alikuwa hivyo kila siku.
Mm. Mm.
Ni kwamba ile fedha imekuja kurusha kule nje.
Mhm.
Ukisoma Mhubiri sura ya 2 mstari wa 26 inasema, kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima, maarifa na furaha, bali mkosaji au mtu asiye haki humpa tabu ili kukusanya na kututa, apate kumpa huyu ambaye Mungu alimridhia.
Mm.
Hayo ni ubatili na kujulisha upepo. Yeah. Mazikitili barabaya.
Mm.
Mhubiri sura ya 2 mstari wa 25 26 inasema, kwa maana ni nani aweza barabazila baraba.
I say.
Mtumishi, naona ile andiko limefanya mambo yake. Sasa itabidi ukalipitie tena. Mhubiri sura ya 2 mstari wa 26.
Kabisa yani.
Nenda kaliangalie. Kuna tafsiri kusoma ya Biblia, kama unasoma Biblia za Kiingereza ukisoma ile andiko, yani unaweza ukascream ukakimbia ukarudi. Hii inasema hivi, yani hii mkosaji Tafsiri inasema amepewa travail of soul. Yani travail, yani kama vile sijui tuiteje.
Mm.
Yani hivi, yani kama vile masumbufu ya maisha.
Mm. Mm. Mm.
Mahangaiko.
Mahangaiko.
Yani anakusanya, anatuta, yani anakusanya na rundika inakuwa hivi.
Mm.
Alafu kabla hata kula hivi anakatwa tap. Malaka sika balaba.
Mhm.
Sikiliza, imesema hivi kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha.
Mm.
Kiuhalisi hapa aliyemridhia ni mwenye haki. Tafsiri nyingine inasema mwenye haki, the righteous.
Mm. Mm.
Bali mkosaji muovu humpa taabu. Ndio hiyo trivio, yani unapambana, yani like ili kukusanya na kututa, unaweka mzigo wa kutosha apate kumpa huyu ambaye Mungu amemridhia.
Mhm.
Yani ule atepike ambao ungetaka kula umeenda. Malika daba. Ndio Bwana alieleza. Sio jamaa anataka kula akaambiwa hey, hesabu imefika mtumishi.
Mm. Mhm.
Haya. Yeye anajua ndo ana extension ya nani.
Mhm. Sawa.
Na hapo hapo.
Mm.
Sasa utasema mtumishi leo umetuamulia. Wale ambao wana plan wanafikiri maisha yataendelea kwa muda mrefu, miaka 20, miaka 25.
Mm. Ndo wataokoka sasa hapo. Wameshakuwa na familia.
Hujanielewa vizuri. Yaani tunazungumza currently sisi tunaoongea hapa na wanaotusikiliza na dunia nzima.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani wale ambao wanafikiri life will proceed as usual it has been for kwa miaka 20, 25.
Mm. Mhm.
Think twice. Tafsiri nyingine, waza vizuri. Nenda kwenye maandiko uone tuliko saa hizi.
Mm.
Yaani tuko kwenye ukingo, tuko ukingoni kabisa wa hizi zama.
Mm.
Kwa hiyo wale wenye long term plans, eh?
Mhm.
Kama unajua Kiingereza, let me tell you this my brother, go and reconsider your plans. Go and recalculate.
Mm.
Yaani kaipangilie upya because mambo hayaendi kama unavyofikiri.
Mm. Mm. Mm.
Anyway, ndio ile Mathayo 24:14.
Mm.
Twende Rhapsody ya leo. Aya. Alhamisi tarehe 24. Neno linasema hivi, Mungu anatenda kazi ndani yako. Andiko la ufunguzi ni Wafilipi sura ya 1 mstari wa 6. Neno linasema nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Oh, huyu ni Paul.
Mm.
Anawaambia Wafilipi, nami naliamini ndio hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza, ataikamilisha hata siku ya Kristo. Yaani ataenda na nyie.
Mm.
Utafanya kazi pamoja naye mpaka ile siku ya ukamilifu wa Kristo anapokuja.
Mm.
Mtoto wa Mungu anasema ishi maisha yako kila siku ukitambua ukweli kwamba Bwana anafanya kazi ndani yako na kwamba yeye ni mwaminifu hata kukamilisha kazi njema aliyoanza ndani yako. Ai, yani aliyekuita katika wito wa Injili, katika wokovu, yuko pale kufanya kazi na wewe, hakupungukii mpaka utimize ile kusudi lake, mpaka ufike ule wakati ambao unataka kwenda kwake.
Mm. Mm. Mm.
Mtoto wa Mungu anasema hiyo inamaanisha hakuna haja ya kuhangaika na jukumu au kazi yoyote au jukumu lolote ulilokabidhiwa kulifanya. Atahakikisha kwamba unalikamilisha kwa namna yenye utukufu. Unachohitaji ni kutegemea nguvu zake za kiungu zinazofanya kazi ndani yako. Yaani unatakiwa, you're not supposed to mix things. Umeelewa?
Mm. Mm.
Kuna watumishi wanahubiri alafu wanaenda kwa Kalimanzila kutafuta power na nguvu ili aonekane anafanya kitu fulani.
Mhm. Mhm.
Don't mix.
Mm.
Usichanganye mambo. Stay on course. Yaani kaa kwenye kile ambacho Bwana amekuita.
Mm.
Kuna enough power, kuna neema ya kipekee na ya kutosha kusaidia utimize wajibu wako. Mtoto Mungu anasema, inatukumbusha kile ambacho Paulo kwa njia ya Roho anatuambia katika Wafilipi 2:13, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa kutimiza kusudi lake jema. Yaani hivi, hiyo Wafilipi 2:13 inasema Bwana ndio anaweka wazo, fikra ndani ya moyo wako ili kuhamasika kufanya kitu fulani. Na sio hivyo tu, yeye ndo anakupa nguvu, uwezo, neema ya kutimiza lile jambo.
Mm.
Kwa sababu kuwa na wazo ni jambo moja, kulitimiza jambo lingine.
Mm. Mm. Kutimiza pia kabisa.
Kwa hiyo andiko linasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu. Akakwambia ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kutimiza kusudi lake jema. Kutaka, like I want to do something. Nataka kufanya kitu, alafu kutenda ile accomplishment, kutimiza kile ambacho nataka kutenda.
Mm. Mm. Kukamilisha.
Kwa anayefanya hizo kazi ndani yako ni Mungu, anayekupa hiyo hamasa na huo uwezo.
Mm. Mm.
Ai.
Kwa mtoto Mungu anasema hii ina maana kwamba ni Mungu mwenyewe anafanya kazi ndani yako katika kufanya kuwa na utayari na kukupa pia uwezo wa kufanya mapenzi yake mema. Anafanya kazi kwa bidii ndani yako akihimiza na kukuwezesha kutimiza kusudi lake takatifu. Anafanya kazi kwa bidii ndani yako. Kwa hiyo uko peke yako.
Mm.
Muhimu sana. Hiyo ambayo juzi hapo kidogo juu nimesema kuhusiana na watumishi, haiishi kwa watumishi, inaenda pia kwa washirika.
Mm.
Kuna washirika ambao biashara imekuwa ngumu, sasa inabidi niende kwa mtaalamu.
Mm. Mm.
Sasa ni mwana wa Mungu nenda kwa mtaalamu. Mtaalamu yupi mtumishi? Mtaalamu ni Roho Mtakatifu anakaa ndani yako.
Mm.
Kwa nini usichukue maandiko utamke juu ya biashara yako, juu ya kazi yako? Kwa nini usifunge na kuomba na kunena kwa lugha kuhusiana na ile biashara?
Mm.
Unaelewa? Kwa nini usipande mbegu kwa ajili ya kufanya biashara iende?
Kabisa.
Yaani kuna vitu ambavyo you have to do them kwenye ulimwengu wa roho, yaani ambavyo vinaelekezwa katika maandiko viweze kusababisha ubora na ushindi kwenye ile eneo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini ulete mapepo kwenye biashara yako alafu wewe ni mwana wa Mungu? Kwa Mungu anasema unawezaje kushindwa wakati Mungu anafanya kazi ndani yako? Unawezaje?
Mhm.
Unawezaje kushindwa wakati Mungu anafanya kazi ndani yako? Wewe ni makao makuu ya utendaji wake hapa duniani ukiwa unafanya kazi kwa uweza wake wa kiungu. Yaani wewe ni headquarter, makao makuu ya utendaji wake hapa duniani, kwa sababu anakaa ndani yako, anaishi ndani yako.
Mm. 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 Mm.
Kristo ndani yako, tumaini la utukufu. Wewe sio ordinary, wewe sio kawaida.
Mm.
Mtoto Mungu anasema uwepo wake wa kiungu ndani yako unahakikisha kwamba unatimiza kusudi lake. Oh, haleluya. Hii ina maana kwamba Bwana akifanya kazi ndani yako pamoja nawe unaweza kuwaleta wengi katika ufalme.
Mm.
So you are not alone, uko na wewe, uko na yeye.
Mm. Mm. Mm.
Amesema niko nanyi hata ukamilifu wa dahari, ukamilifu wa nyakati. Kwa lazima hili jambo liwe uhalisi wako kwenye fikra, kwenye mtazamo, kwenye kuliona. Mtoto Mungu anasema fikiria kile ambacho malaika alimwambia Gideoni katika Waamuzi sura ya 6 mstari wa 14. Waamuzi 6:14. Malaika wa Bwana alitumwa kumwelekeza kitu Gideon. Akamwambia Gideon, akamwambia enenda kwa uwezo wako huu nawe ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Ai. Sababu ukisoma hapo juu mstari kama miwili mitatu hapo juu, kwanza mstari wa 10 ukasoma kushuka chini, utaona Gideon analalamika, Akasema mimi na hofu, kwetu sisi ni maskini, familia ndio maskini kabisa katika ukoo wetu.
Mm.
Yani akaeleza things ambazo he really couldn't do it.
Mhm. Mm. Mm.
Yani kwa mtazamo wa nje jamaa alikuwa hawezi. Lakini yule malaika aliyokuja kamwangalia Gideon kwa lensi ya Mungu, kwa mtazamo wa Mungu, kwa nuru ya Mungu, akamwambia wewe ni mighty man of valor.
Mm. Mm.
Yani wewe ni shujaa wa Mungu.
Mm.
Shujaa wa vita. Jamaa hajarusha mkuki au mshale. He was not a military guy.
Mm.
Issue sio kuwa na wewe ni mtu wa wanasema mwanajeshi au ni mtu wa anami mzoefu.
Mm. Na uzoefu. Mhm.
No, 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 no. Nikwambia always God wants, anamtaka mtu ambaye is willing. Ukiwa tayari mtumishi Bwana anakuwezesha.
Mm.
Ana uwezo. Hey.
Mm.
Yeye ni master on that.
Ni wewe kukubali tu.
Mtumishi. Yeye ndo anayewainua maskini kutoka kwenye jaa na kuwaketisha na wafalme kwenye kasri.
Mm.
Kwa hiyo uwezo sio issue ambao Bwana sio jambo ambalo limepungua kwa Bwana mtumishi.
Mm. Mm.
He is able. Unajua maana ya neno kusema he is able. Yeye ndo Adonai.
Mm.
Yeye ndo the Lord God. Malirako sokoloba.
Hmm.
Kwa cha muhimu ni je, utaamini kile ambacho anasema? Kwa alimwambia Gideon, enenda kwa uwezo wako huu. Kwa wewe ambaye unatusikiliza, kuna sehemu huko pale unaona mimi nitafanyaje katika ile eneo, eh? Mimi najua vitu viwili tu, nitahubirije injili mtumishi? Hubiri, fungua kinywa chako anza kuongea hilo andiko moja unalolijua hilo hilo anza nalo.
Mm. Mm. Mm.
Fanya kitu katika ulimwengu wako pale ulipo, useme lakini usifanye lakini mtumishi. There's no time for lakini now. Yani
Mm. Muda hautoshi tena.
muda hautoshi, you supposed to do it with speed.
Mm.
Kwa hiyo tokea pale anza.
Hmm.
Mtoto anasema Mungu alikuwa akimwambia Gideon kwamba alichokuwa nacho kinatosha, iko namna hii hivyo pia kwako, eh? Ulicho nacho kinatosha. Kristo ndani yako anatosha, utendaji wa Mungu ndani yako unatosha. Anzia pale. Unajua sijaenda chuo cha Biblia, unajua sija tumishi.
Mm.
Neno la wokovu liko katika kinywa chako liachilie kwenye ulimwengu wako.
Mm.
Anza seli pale mtaani, anza jumuiya ndogo ndogo pale mtaani, anza kushare neno la Mungu, waambie wewe ndugu jamaa rafiki, waite, kaa nao zungumza.
Mm.
Mbona mzako kaa kwenye kikoba? Kwa nini msikae kwa ajili ya injili?
Mhm. Mhm.
Kwa nini umesomea nini kwenye kikoba ukaenda kusoma finance degree ndio uje?
Nimesamea.
Allah raba sikiti libaraba. Ai.
Useke visingizio mtumishi. Toka nenda kazungumze neno, kapeleke injili kwenye ulimwengu wako.
Anasema hiyo sio ya watu wote hiyo.
Ukienda kwenye Instagram, kwenye YouTube, ukienda kwenye WhatsApp unafanya nini?
Mm.
Unapiga picha nimekula chakula kizuri. Kwani usichukue neno la Mungu ukahubiri pale ukasema Bwana anaokoa? Ukasema testimony yako.
Mm. Mm-hmm.
Hebu fikiria tu kwa Kristo wangapi duniani, kila mtu akaenda akahubiri kwenye ulimwengu wake. Hebu fikiria injili ingeenda faster namna gani?
Mm. Kabisa.
Lakini ukisikia wimbo wa fulani unaoposti, una kichekesho, unatuma mali karabadabazira. Hey! Alafu unakuja unamwambia Bwana nisaidie, nisaidie. It's like akusaidia nini mtumishi wakati wewe mwenyewe?
Mm.
Anyway, nisiende huko mtumishi. Hey, hey, balarabazida balaba.
Mm.
Kupitia maombi na maombezi unaweza kuwaleta wanaume na wanawake katika wokovu kutoka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi mwa mji wako. Watakusanyika kwako kwa sababu Mungu anafanya kazi ndani yako. Wewe ni taa iwakayo na kung'aa. Oh, haleluya. Sema mimi ni taa iwakayo, mimi ni taa inayong'aa.
Mm.
Unawaka kwa moto wa Roho Mtakatifu, na moto huo unawavuta wengi kuingia katika ufalme. Mkono wa Mungu una nguvu juu yako. Kwa hiyo unaongezeka katika neema, katika nguvu na ushawishi. Ai, bala. Kwa hiyo unajiambia mwenyewe naongezeka katika neema, katika nguvu, katika ushawishi kwenye ulimwengu wangu. Oh, haleluya. Unaweza kwenda ndani zaidi kusoma mistari ifuatayo. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 29, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 29, Waamuzi sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 16. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 16. Waefeso 3:20. Allah karabasila. Waefeso 3:20. Maandiko ya ziada najua nimeyasoma kwa haraka, inawezekana hujasikia vizuri. Nitumie message kama hujaweza kuyashika vizuri, nitaweza kukusomea tena. Wakolosai 1:29, Waamuzi 6:14-16, Waefeso 3:20. Nitasoma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 29. Neno linasema, nami najitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Najitaabisha kwa neno hilo hilo. Paul anasema I put my effort, my energy kwa nguvu ile ile, kwa sababu kuna anayefanya kazi ndani yangu.
Mm. Mm.
Ule utendaji wake ndio unanipush, unanipropel, unanisukuma kuweza kufanya ile kazi. Bala rakasile. Kwa hiyo usijitaabishe kama yule mwingine mtumishi ambaye anakusanya na kututa. Alafu anakuja kuchukua wengine wanachukua.
Mm.
Jitaabishe kwa ajili ya hii yenyewe ambayo ina faida sio maisha haya tu, hata yale ya baadaye. Fanya sala pamoja na mimi pale ulipo, sema: mpendwa Baba, nguvu zako zinafanya kazi ndani yangu na kunifanya nitimize mambo makuu kwa ajili ya ufalme. Mimi ni taa iwakayo na kung'aa, ninawaleta watu kwa Kristo na kinara wa utukufu wako. Roho wako yuko ndani yangu kwa uweza kunipatia kupitia kwangu wengi wanavutwa kuingia katika ufalme. Asante kwa neema, kwa injili katika mataifa ya ulimwengu. Oh, kwa namna isiyozuilika katika jina la Yesu, amina. Oh, injili inaenea katika mataifa ya ulimwengu kwa namna isiyozuilika katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Na asubuhi ya leo kama hujazaliwa mara ya pili, fursa hii ni kwa ajili yako sasa. Fanya sala pamoja na mimi, wewe ambaye hujaokoka, hujazaliwa mara ya pili, na kufanya sala hii hakika utazaliwa mara ya pili asubuhi ya leo. Sema: Ee Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kuwa alikufa kwa ajili yangu na kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu. Ninaamini kuwa yu hai leo hii. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa upya. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mwana wa Mungu. Oh, haleluya. Na maombi haya ni maalum na mahususi kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa wale wote ambao asubuhi ya leo wameamini Kristo kwa mioyo yao na wamemkiri kwa vinywa vyao. Wanatembea katika upya uzima. Yule adui hana madai yote dhidi ya maisha yao. Wametunzwa na kuhifadhiwa dhidi ya kila ila za yule muovu katika jina la Yesu. Na wabariki kwa Roho wako na kwa neno lako Bwana. Oh, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina. Wewe ambaye unatusikiliza kama umezaliwa mara pili asubuhi ya leo, tafadhali tafadhali sana nitumie message katika namba zifuatazo: 0739 07636, sorry, 000 999, 0736 000 999, na tutafurahi sana kupata taarifa yako na tutaomba pamoja na wewe katika namna ya pekee na tofauti sana.
Amen.
Oh, haleluya. Unaweza kupiga simu kama unataka kupiga simu katika dakika chache zilizobaki kwa yale ambayo umesikia, namna ambavyo umebarikiwa neno la Mungu, tutafurahi sana kusikia kutoka kwako.
Haya, msikilizaji, unaweza ukapiga simu yako sasa kwa dakika hizi ambazo tumesaliwa, 0736 000 999.
Yes.
Tunapokea simu yako msikilizaji kwa muda huu uliobaki, 0736 000 999. Tumia nambari hiyo ya simu kupiga simu ndani ya studio. Haya, msikilizaji hapa, halo. Karibu sana, tunaongea na nani?
Asante Sala Gongo la Mboto.
Karibu sana Sara.
Nashukuru kwa somo Mungu anatenda kazi ndani yetu.
Amina.
Nashukuru sana, pia anazidi kuelewa laptop, yaani toka nianze kufuatilia ninakuwa kwa kweli.
Amina.
Amen.
Ila somo la jana tupa ndoto kama makasi. Jana mtumishi niliponda live.
Ilikuwa live bila chenga.
Kwa kweli ni kama mtoto ambaye hataki kula jana kwa kusikiliza. Akilishwa huja. Wewe jana nilikuwa ukinilisha nasema unanikaba ukanilisha kwa tano ndo nilimeza.
Amen.
Amina, amina, amina.
Barikiwe sana.
Ilikuwa kwa kweli kwa ngumu, lakini nilimeza.
Amina. Asante, asante
Amen.
Nashukuru nimepona jana kwenye ndoto pia.
sana sana. Amen. Ndio. Amina.
Nashukuru Mungu kwa kweli hivyo.
Amina.
Amen. Barikiwe sana.
Asante sana.
Haya, msikilizaji mwingine hapa. Halo. Halo. Msikilizaji, halo. Haya, mtumishi wa Mungu ukipiga simu tafadhali zima redio yako. Halo. Karibu, tunaongea na nani kutokea wapi?
Naongea na Rosemary kutoka Chanika.
Karibu sana Rosemary.
Naomba mnisaidie, maanake naona mtumishi wa Mungu anaongea mambo mazito ambayo naona yananigusa kila siku.
Amina.
Sasa leo ameongea mambo makubwa. Mimi nimeokoka muda mrefu, lakini mimi nateseka. Ninaumwa na matatizo, yani miguu yanisumbua miaka, siponi. Nishatumia dawa, nimechoka mpaka sasa hivi sinywi dawa, nimekaa tu. Yaani nashangaa sasa anapokuwa anaongea maneno haya yananigusa. Ni kweli nimeokoka, lakini sasa sijui nifanyeje.
Amina Damiri, nitakupigia tu mara tu baada ya kipindi kuisha. Usijali. Nitakupigia na tutaomba pamoja na utakuwa na mabadiliko mara tu ya kipindi kuisha nitakupigia.
Amen.
Amina. Sawa.
Haya. Msikilizaji mwingine hapa, halo. Halo.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu, tunaongea na nani?
Naongea na Joseph kutoka Chanika.
Karibu sana.
Mimi nashukuru Mungu kwa kweli mtumishi amenifundisha mimi neno limenielewa kwamba sio watu wa kukusanya, alafu tena kuna baadhi ya watu wakaja wakachukua. Kwa kuwa anatufundisha katika upande wa kiroho na katika upande wa kiuchumi. Kwa kiuchumi Mungu ambariki sana.
Amina.
Amina, ubarikiwe, asante sana. Haya, muda wetu umekwenda kweli kweli. Halo. Karibu, tunaongea na nani?
Kibao kukidini.
Karibu sana. Ongeza sauti tafadhali.
Tunabarikiwa sana na mtumishi.
Halo.
Hello, tunabarikiwa sana masomo ya mtumishi, tunatamani tupate hivyo vitabu.
Aha, ndio. Sawa, unaweza kuwasiliana na sisi baada ya hapa nitakwambia. Uko maeneo gani labda unakaa wapi?
Nipo Kibaha, maeneo ya Kidini.
Kibaha. Okay, sawa. Nitafanya arrangement ya hivi vitabu vije Kibaha nadhani between mpaka kesho actually leo ninavyokwenda ofisini. Nitakupigia baada ya hapa nitakuelekeza what to do, nini cha kufanya.
Amina, barikiwe sana.
Amina, asante sana.
Amen. Haya, tunapokea simu moja ya mwisho hapa. Halo.
Halo, habari dada.
Salama, karibu, tunaongea na nani?
Naongea na Jacqueline William kutoka Chanika.
Karibu sana.
Naomba mtumishi wa Mungu anisaidie dada yangu.
Sawa.
Ndio.
Naenda nafanya interview kwenye makazi, naomba kazi, naambiwa kesho njoo kazini, tutakupigia simu, mwisho wa siku hawanipigie simu.
Okay.
Kwa naona nimehangaika sana, naomba mtumishi wa Mungu apate kunisaidia kwa.
Amina dada Jackie. Okay, sawa. Nitaomba dada Jackie nitumie message kwenye simu. Actually wale wote ambao wametupigia, sababu sasa simu zitakuwa ni nyingi, ili nisichanganye nani mmoja na mwingine. Nitumie message kwenye simu baada tu ya hapa, alafu niambie jina lako, since nimeandika pia hapa nitarefer wewe ni nani, alafu nitakupigia mmoja mmoja na nitakuhudumia. Amina.
Haya.
Amina. Asante sana.
Amina, ubarikiwe. Haya, mtumishi wa Mungu, karibu mwage msikilizaji.
Amina, amina, amina. Asante sana kwa wale wote ambao mmetusikiliza na tunathamini maombi yenu na tutafanya maombi kwa ajili yenu pia baada ya kipindi. Na baraka hii ni juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa kila aliyetusikiliza asubuhi ya leo. Wanakuwa katika maarifa ya neno la Mungu, katika ushindi, katika ubora na ukuu kwenye kila nyanja ya maisha yao. Asante Bwana, maana neno lako na jina lako limetamkwa juu yao na wanatembea katika utukufu wa neno lako na wa jina lako, katika jina la Yesu. Amina. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema, na pia kama utapenda kudhamini kipindi hiki tunalipa namba ambayo ni 50 16 56 53.
Amina.
Siku yako iwe njema.
Amina.